Na hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania baada ya miaka 30. Kumbuka toka 93 baada ya Simba kufanya vizuri katika michuano hii, hakukuwa na timu tena nyingine yoyote iliyofanya vizuri, si Simba wenyewe wala nani.
SeeTheAfricanTV. Fresh, fresh news, news. SeeTheAfricanTV.
Kwa kweli uliopitiliza, lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Young Africans, wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamepambana, wanastahili pongezi. Unaweza kuona kabisa jinsi mwalimu alivyoitengeneza timu yake. Amekaa na timu kwa muda mrefu, ameipeleka mpaka fainali na hatimaye watu wakawa wanatamani kombe lije. Unaona, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania baada ya miaka 30. Kumbuka toka 93 baada ya Simba kufanya vizuri katika michuano hii, hakukuwa na timu tena nyingine yoyote iliyofanya vizuri, si Simba wenyewe wala nani, mpaka kufikia mwaka huu. Kwa hiyo ni miaka takriban miaka 30 tunaiona timu ya Tanzania inaingia tena katika hatua ya fainali. Tumekuwa magiant sasa. Nimewaambia Young Africans, nimewaambia wachezaji waende kujipanga, wanaenda kucheza Champions League, wafike pia fainali. Young Africans sasa hivi anaenda kuhesabiwa kama moja ya giant Africa, sio tena underdog, giant. Na hii muiweke vizuri, wao wenyewe wamewapa mikono mashabiki wenyewe wa Algeria wamesalute kwa Young Africans, wamesema mmetufunga, mmetudhalilisha, japo sisi tumepata kombe. Yaani tunashangilia kombe lakini hatushangilii kwa furaha kwa sababu mmetufunga. Na hii ni mara ya kwanza tena kwa USM Alger kufungwa pale kwao baada ya kufungwa na TP Mazembe wakati ule wakina Mbwana Samatta 2016, kina Mbwana Samatta wakachukua kombe pale. Baada ya pale USM Alger hajawahi kufungwa nyumbani. Hii ni mara ya kwanza kwa Young Africans wamevunja mwiko wa USM Alger kufungwa kwao. Jamani, ni sherehe nderemo, tuendelee kuifanya. Young Africans ni wiki yao hii, wametuheshimisha. Asante sana.